Jeshi la Polisi Mkoa wa Ruvuma tarehe 15 mwezi wa 8 2025 majira saa 11 alfajiri huko maeneo ya Mjimwema, kata ya Mjimwema, Manispaa ya Songea, tulifanikiwa kumkamata mtuhumiwa anayetambulika kwa jina la Michael Lusekelo Mwakifuna. Huyu ana miaka 50, mfanyabiashara na ni mkazi wa Mjimwema, akiwa na bidhaa bandia zinazotengenezwa ambazo ni moja ni pombe aina ya Master Portable Spirit chupa 8 yenye mili 200, miligramu 200. Lakini namba mbili ni pombe aina ya Konyagi yenye miligramu 750 chupa 7. Lakini vile vile ukamata chupa mbili za Konyagi zenye miligramu 200 na Smart Gin zenye miligramu 200 zipatazo 3 zilizotengenezwa bila leseni pamoja na vifaa vyake alivyokuwa akivitumia ambavyo ni kemikali ikiwa kwenye chupa ndogo mbili zikiwa na lebo PN, stika za TRA bandia 6, lakini kuna seal tape moja, kimiminika kwenye jaba la rangi ya kijani mpauko, vizibo kwenye mifuko ya sandarusi, kamba ya manila bunda 13, madumu 38, box za chupa za JB kubwa na ndogo, mifuko miwili ya chupa tupu, Smart Gin mifuko mitano ya sandarusi ikiwa na chupa tupu za Konyagi, mfuko mmoja wa sandarusi ukiwa na maboksi yenye nembo za Smart Gin, mfuko mmoja wa sandarusi wenye maboksi yenye nembo ya Konyagi na vizibo vyake vikiwa ndani ya boksi. Mtuhumiwa alikuwa akitengeneza bidhaa hiyo bandia ndani ya nyumba iliyokuwa amepanga huko mtaa wa Mjimwema. Jeshi la Polisi Mkoa wa Ruvuma linawashikilia watuhumiwa 7 ambao majina yao yamehifadhiwa kwa sababu za kipelelezi baada ya kukamatwa wakiwa na nyara za serikali meno ya tembo 64, kati yake mazima yako 8 na vipande 56, lakini vile vile imekamata meno ya kiboko 145 na meno ya ngiri mawili yenye jumla ya thamani ya shilingi milioni 314,684,000.
Tumejipanga kwa doria za mara kwa mara, lakini pia kutoa elimu kwa wananchi wanaozunguka maeneo mbalimbali ya hifadhi, lakini pia kufanya ushirikiano na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba taarifa ambazo tunazipata wote tunazichakata kwa pamoja na kuzifanyia kazi.